So leo bana tumepata nafasi ya kupata exclusive interview na moja kati ya producer mkali sana kwenye Bongo Flava, lakini tunajua thamani yake, mchango wake kwenye game ya Bongo Flava at large. Hapa tunamzungumzia Master J, na juzi kati hapa tulipiga story na Wagosi wa Kaya, na moja kati ya vitu ambavyo walivisema, wao ndo walikuwa wasanii wa kwanza kabisa chini ya MJ Records, na kikubwa sisi tukaanza kuuliza, okay, tunaelewa nyie mlikuwa wa kwanza, hivi Master J ni kitu gani ambacho kilikuvutia sana kuwasaini Wagosi wa Kaya that time?
Mwanaume chakalika, mwanaume hangaika, fanya kazi sakadili, chomoka, fanya maisha, piga bao, komaa kwenye maisha, piga bao, michongo fanikisha. Mwanaume uliyekamilika na ambaye una uhakika, unapokuwa na mkeo unatakiwa kusimamisha kisawasawa kabisa roho zote za jazba, chuki pamoja na ugomvi na
Alikuja meneja yangu, nilikuwa na manager anaitwa Deo, bwana Deo Blas. Very good, a very good GM. Akaniambia bro, ndugu yangu, kuna watu mimi nimekuja kuwaona, sawa. Mimi naona hela. Walikuwa na rekodi kwa Ludi. Walikuwa wako kwenye studio ya Ludi. Umeelewa? Akaniambia okay sawa. Nikaenda akaniambia hebu njoo twende uwasikilize. Nikaenda nikawasikiliza, nikawasikiliza. Sasa mimi nilikuwa napenda hip hop yenyewe OG, unaelewa eh? Kama Fidi, kama Joe kipindi kile.
Afu wao wanaleta tafsiri tafsira, ile kilienda kikarudi, maneno maelezo, mashairi.
Sasa mimi nikiwaangalia wale naona wanafanya kama rap cartoon. Yani kiukweli kimoyomoyo mara ya kwanza niliokataa. Alafu tulivyorudi ofisini nikamwambia meneja yangu, bana mimi nitachekwa rafiki yangu, unajua kipindi kile bana wewe unataka tusaini watu wanafanya rap cartoon, kwa sababu unajua Wagosi wanaongelea topic serious na wanaandika vizuri, yani ni very talented kwenye kuandika. Lakini kitu ambacho kinasaidia mtu yote, hata mtoto mdogo anaweza akapokea ile message jinsi wanavyoandika, kuna ule
Uwasilishaji wao.
kuna kuchekesha chekesha nini na nini yani. Basi tukawasaini, tukarekodi album nzima ilikuwa. Ndio ile album ikawa inaitwa Tanga Kunani sijui. Tukatoa single ya kwanza, I see. Sihitaji kuongea kwa sababu ilihit, ilipokewa vizuri sana, na unajua ile ngoma ilikuja sambamba na Mr. Marehemu Mr. Ebo, may soul rest in peace. Kwa hiyo ndo rap sasa ikaanza, kuna Masai, mara kuna Wagosi, umeelewa? Ile movement ilivyoingia ikaingia na ikapokelewa vizuri. Na ilipokelewa vizuri kuliko hata zile ngoma tulizokuwa tunazifanya zile ngumu, hardcore hip hop. Basi meneja yangu anacheka tena, I told you, I told you, hela hii. Basi tukaenda kwa wadosi, sasa wakaomba album. Unaona? Da, tulipokea hela nzuri sana. Hela nzuri sana. Nakumbuka niliwaita ofisini sasa waje kuchukua percentage yao. Yaani mifuko ilikuwa imejaa hivi. Wao baadaye ndo walikuja kuniambia baada ya kuzoeana na mimi, wakaniambia master, yani tuliondoka. Unajua walikuwa wanarudi Tanga kwenye basi. Asema tulienda Tanga tumeshika mifuko hivi, yani tunaogopa kama tutaibiwa hapa rafiki yangu. Wanasema hatujawahi kushika taa laki, leo hiyo tuna mamilioni kwenye mifuko.
Kwenye utafutaji tu wa kawaida wa kila siku kwenye michongo huwa tunakumbuka hivi ni wapi tulipata maokoto mengi sana. Uzuri ni kwamba tuko na Master J, tukamuuliza hivi pesa yake ya kwanza kabisa kwenye sanaa yake ya mziki nyingi aliipatia wapi na mchongo gani ambao ulimuingizia maokoto mengi?
Naomba niwaambie ni ukweli. Hela yangu ya kwanza kuishika maana kwenye muziki ilikuwa Wagosi, kutokana na album ya Wagosi wa, yani Wagosi easily they made us easily over kwa kipindi kile over 500 million. Tena hiyo ndani ya muda mfupi. Sasa nikisema niangalie muda wote tulivyofanya album zote zile, tulipiga hela, tulipiga hela sana sana. Hela yangu ya maana sasa, yani hapo ndo mimi nikaanza kutengeneza kwenye upande wa muziki. Kwa sababu tayari studio yangu mimi ilikuwa ile ambayo nilikuwa na operate mimi vile vile, nilikuwa nafanya matangazo ya redio na TV. Huko kulikuwa kuna hela nyingi, naomba niseme. Kwa hiyo tayari kulikuwa kuna hela. Lakini kwenye muziki, hela ya kwanza ya maana ambayo nimeishika ilikuwa kutokana na ile hapo. Yaani ndo nikaona kabisa milioni 100 hii hapa, mara milioni 50, mara milioni 60, mara milioni 10. Yaani hela zinaingia, alafu zilikuwa zinaingia hivi. Unaona, kwa sababu kopi zikiisha, mdosi analeta nyingine, una sign, ukizirudisha mpunga. Tunakaa kidogo, Anapiga simu tena, hey master, kuna kopi nyingine hapa, naomba mtu aje kuchukua. Yani ilifika sehemu mimi na meneja bwana Deo tunaangalia na bwana akachukue kopi, wewe rafiki yangu mimi nimechoka. Yeah, so na waheshimu sana because kama walivyosema, yani ndo artist wa kwanza ambao walikuwa signed MJ Records. Tulifanya nadhani album kama 3 au 4 hivi. Baada ya hapo mimi nasainigi mkataba, nilikuwa nasaini mkataba na msanii 4 5. Baada ya hapo unatakiwa kusimama mwenyewe. Nilikuwa sina mtumwa wa records. Sio lazima eti baada ya miaka 5 4 eti renew tena, hapana. Kwa hiyo basi baada ya hapo tukafanya hizo album nyingine. Huko mbele wakaja kuwa na hela. Umeelewa? Hawahitaji eti sijui lebo ingize capital kwenye kazi zao, walikuwa wanaweza kufanya wenyewe. Yeah.
Sawa. So far sasa tunaingia kwenye performance usiku wa leo. Nataka kwa namna ambavyo umeweza kutengeneza mziki wao na ku document kwa maana ya beats na vitu vingine, linapokuja swala la live band na staili yao, kuna maajabu gani unadhani yanaenda kutokea?
Uzuri wa Wagosi sio kwamba tu wanajua kuandika na ni wasanii wazuri upande wa studio. Kuna stage inayofuata performance. Jinsi mtu msanii anavyoweza kumiliki jukwaa. Ni wale ni wakali sana. Sasa ukiwapa live band, yani hiyo performance sijui itakuwaje. Umeelewa? Kwa sababu wanajua sana kucheza na crowd, wanajua sana kumiliki jukwaa, wanajua hapa tunatakiwa kuongea, hapa tunatakiwa kuinteract na crowd, hapa tunatakiwa kufanya hivi. Unajua raha sasa ukiunganisha na bendi, raha ya bendi tofauti na playback, you can control the tempo.
Back in the days ilikuwa inaonekana kwamba P-Funk na Master J walikuwa wanawanyanyasa sana wasanii, wanawasimanga na vitu kama hivyo hapo. Na uzuri kwa sababu tuko na Master J leo atujibie kwenye hili swala la yeye kuonekana pamoja na P-Funk kama walikuwa wanawanyanyasa wasanii kipindi hicho. Master J.
Watu wengi wanakuwa wanasema kwamba we na P-Funk mlikuwa mnanyanyasa sijui wasanii. Mimi uzuri napenda kwamba mmeanzisha vitu kama hivi hapa ambavyo nyinyi mnaenda kuwa interview hao wasanii siku hizi wanaongea. Unaona? Wagosi tangia wameingia mjini nimeona wamekuwa wanafanya interview, mnawa interview kuna hii show, hawajasema kitu hata hichi kimoja. Oh, sijui alitunyanyasa, oh, sijui alituibia. Vile vile napenda kwamba mnakuwa mnaweka rekodi. Unajua watoto ambao wamezaliwa 2000, ukimuuliza Master J anakuambia si yule kwenye nani ile show ya kwenye TV yule, eh? Kwani ameshawahi kufanya nini kingine? Eti, nimeshaulizwa hilo swali na madogo. Kwani umeshawahi kufanya nini wewe zaidi ya tu kuuzauza sura kwenye show ya Madam Rita? Naambia basi sijawahi kufanya kitu. Sasa utajibu nini?
Utafanyaje?
Eh? Nikianza kumwambia kuanzia kina Kwanza Unity, kina Diplomats, kina Sugu, anawajulia wapi Toti, Taarabu, sijui yani nimesha rekodi kwa, yani vitu nitaanzia wapi?
Anawajulia. Anawajulia.
We mtu mdogo anakuuliza swali kama hilo. Ni afadhali niseme tu kwamba kweli sijawahi kufanya kitu, kwa sababu nikianza kujibu nitamjibu vibaya. Kwa hiyo watoto wanaleta dharau kwa sababu hamna kitu, hamna documentation kwamba bwana kuna vitu fulani vilifanyika na watu fulani kwa kipindi fulani. Kwa hiyo vitu kama hivi mnavyofanya sasa hivi nashukuru sana kwa sababu vinabaki kwenye maktaba. Unaelewa? Hata mtu akisema sasa asearch hivi anaweza akapata kwamba kumbe huyu tulikuwa tunamuita Lafa ameshawahi kufanya vitu vyote hivi. Kumbe sio sasa hivi tumekuwa wakubwa tunamwona tu kwenye hii show kwa sababu yani watoto 2000 wanchosha. Wanchosha. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kufanya kitu kama hichi, kinatusaidia hata sisi hapa kwamba mnaweka yani mnaweka historia kwamba bwana
At least tuta upload YouTube pia itaendelea kubaki miaka na miaka.
Yani hicho ndo nimependa kwamba nyie mnaenda kuupload sehemu ambayo miaka na miaka, at generations plus generations wakija kusearch wanaona kabisa kwamba unajua, kwa sababu kiukweli hawajui. Mtoto wa 2000 hajui, hamna kitu ambacho kinaonyesha kwamba tulifanya kitu fulani mwaka 1993. 93 watu tumeanza huko. Sasa mtoto wa leo Nitamwambia nini kuhusu 93? Watu ambao walikuwepo kipindi hicho sasa hivi ndo yani wameshakuwa managers wa makampuni, unajua.
Lakini kitu kingine ambacho Master J ameweza kukiongea ni hichi kuhusiana na Wagosi wa Kaya, ambapo tunajua aina ya mziki ambao walikuwa wanaufanya ulikuwa ni sana sana ku criticize taasisi mbalimbali za kiserikali, lakini yote katika kutengeneza ile unajua hali nzuri kwamba jamani hatuna umeme, jamani hatuna maji, jamani matrafiki wanafanya hivi. Lakini kama Master J, hii haikumuogopesha yeye kusaini, kwa sababu kuwa saini, kwa sababu tunajua ni jinsi gani inapokuja kwenye swala la msanii kuattack taasisi za kiserikali kuna kuwa na changamoto. Yeye kwa nini hakuogopa hilo?
Nilikuwa sina wasiwasi wote. Unajua kwa nini? Kuna mwamba alishaniandaa, kwa sababu huyo alikuwa anaichoma taasisi kuliko hata hawa, anaitwa Sugu.
Sugu ndo alikuwa anapushi.
Kwa sababu unajua Sugu nilianza naye tangia miaka 90. Wagosi walikuja baadaye hapa kidogo. Sugu. Sugu nakumbuka kabisa, yani alikuwa na wimbo huo, niko mikononi mwa polisi. Tunaenda sehemu anaambiwa kabisa, imba nyimbo zote, usiimbe huu wimbo. Anaambiwa kabisa. Uelewa? Aya, sawa, poa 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 blaza. Yaani akipanda pale wimbo wa mwisho. Kwa hiyo alikuwa anashuka hivi, anashuka hivi.
Niko mikononi mwa polisi. Nini nini nini. Anashuka.
Yaani ilikuwa pingu. Kwa hiyo mtu kama Sugu alishaniandaa kwa sababu yeye alikuwa yani anachonga zaidi. Umenielewa? Na ilikuwa imefika sehemu mpaka anashushwa kutoka kwenye majukwaa kabisa na polisi. Umeelewa? Sasa nilikuwa nimeshazoea hali hiyo hapo. Kwa hiyo hii ya Wagosi sawa, walikuwa wanagusa sehemu husika za serikali, lakini wauguzi, trafiki, umenielewa? Yaani wao at least hawajawahi, yani hatujawahi kupata tatizo kwenye ofisi kutokana na nyimbo zao, tofauti na Sugu. Oh, kipindi kile tulikuwa tunamuita Too Proud. Na Too Proud hatujawahi kuwa na matatizo. Yaani Too Proud ndio ilikuwa anasumbua sana kwenye matamasha. Umenielewa? Lakini Wagosi hatujawahi kupata tatizo. Maybe ni the way wana deliver your message.
Au anapologize ndani yake.
Ya, umenielewa? Ndio maana nakwambia kuna ile kama ukatu, yani wanaongelea issue serious mpaka wewe mwenyewe unasema unaelewa?
Wanang'ata na kupuliza.
Yaani umeelewa? Kwa hiyo I think delivery yao ilikuwa a bit softer, ingawa bado walikuwa wanagonga mule mule kwenye pointi ambazo kwenye taasisi lazima inauma, lakini walikuwa wanaongea ukweli. Na hicho ndo kitu kingine mimi kilinifanya niwapende. Naomba nikwambie, mimi nilikuwa napenda hip hop. Hip hop ni, as you know, nyimbo za hip hop zinakuwa reflection ya jamii. Kwa hiyo nilipenda that, yani hapo ndo alinimaliza kabisa kwamba wanaongelea topics ambazo zipo. Na mimi ndo maana mimi Too Proud nilikuwa namuelewa sana na mfeel sana, tukafanya album sijui 8. Umeelewa? Kwa sababu alikuwa anaongelea vitu ambavyo vipo kwenye, ndo hicho kitu ambacho mimi naona kina siku hizi tunakimisi.
Lakini Master J hakuishia hapo, kwa sababu tunamuelewa ni mkongwe, mziki amefanya muda mrefu na bado anaendelea kufanya. Kuna ile hali ya kuachana wasanii wa sasa hivi vitu ambavyo wanafanya hususan kwa marappers ambao inaonekana wanaimba sana nyimbo ambazo hazina ujumbe ndani yake, mapenzi mengi sana. Akasema ta mimi ngoja nitoe darasa kwa wasanii wa sasa ambao wanafanya rap game.
Msanii ni kioo cha jamii. Umeelewa? Wewe ni kioo cha jamii. Sasa wewe kioo gani cha jamii kila siku unazungumzia ngono? Jamani. Yaani kioo chako kinaona ngono.
Hapa mna kioo.
Wale wasanii wetu wa zamani tena wengi ambao ndo wako kwenye hii platform ya nani Honors, Bongo Flava Honors, utaona nyimbo zao zinaongelea mapenzi, zinaongelea yani changamoto tu, kwa sababu wewe unatakiwa kuwa sauti ya watu. Jamani, watu sio kwamba wanafanya mapenzi tu, wanafanya ngono. Kuna vitu vingine sema ni ngumu sana kuongelea kitu serious na bado kikawa kina entertaining. This is why watu kama Ngwea, marehemu Ngwea, Professor J, Sugu au Too Proud, kina Lady Jaydee, na kutajia watu wa zamani hapo, Mheshimiwa Mwana FA, hawa ni watu ambao walikuwa wanaweza wakachukua topic yoyote, sawa, wakaandika wimbo, message ikafika na bado ukawa unaburudika. Umeona? That is the talent. Ndio hicho kitu watu wengi hawaelewi. Kitu kigumu ni kufikisha topic yoyote kwenye jamii na bado ikawa entertaining. Wako wapi hao siku hizi? Kwa sababu wa siku hizi wanaongelea ngono, watasema siku hizi sisi tunataka tu ngono. Labda wale vijana wajibu hivyo bana, Sisi tunataka tu kioo cha jamii kiwe kinaongelea ngono. Basi nikasema haya, poa.
Kwani Bongo Flava kuimba imba hawezi kumotivate watu na kufanya vitu vingine?
Wanaweza kina Feruz, unakumbuka kina Feruz walikuwa wanaimba topics tofauti tofauti.
Na Feruz alishapewa hadi zawadi na rais, Mheshimiwa Rais kipindi kile.
Exactly. Yeye ameshaimba nyimbo za vibe. Unajua nyimbo za vibe lazima ziwepo. Umeelewa? Ndio maana nasema kwenye maisha kuna vitu vingi. Kwa hiyo Feruz alishaimba nyimbo za vibe, ameshaimba nyimbo za kuhamasisha kwenye masuala ya HIV and AIDS and so on and so forth. Mimi nachosema tu kwamba vibe sawa lipo. Umeelewa? Lakini kuna mambo mengine vile vile inabidi wasanii wapaze sauti. Yaani hiyo ndo kazi ya msanii. Sasa watu wa hip hop, mimi naweza nikasema tu watu wa hip hop ndo nawalaumu sana. Umeelewa?
Hauwezi kuwaita.
Kwa sababu kwenye utamaduni wa hip hop, that is just one of the things you have to do. Yaani hivyo ni kati ya vitu kitu, one of the things you have to do ni hivyo hapo. Sio tu kila siku unaongelea topic moja. Bongo Flava mimi siwezi kuwagusa kwa sababu Bongo Flava ni pop music. Pop music unaweza ukaimba upuzi wote.
Kwa hiyo ndio kuniambia.
Hawana misingi ambayo ina dictate. Umeelewa? Kama hip hop. Hip hop ni kama utamaduni wa Rastafarian. Umeelewa? Miziki wanaofanya watu wa Rastafari na hip hop it's soon similar kwa sababu wao wanaimbaga vitu ambavyo vipo kwenye jamii, lakini lazima ufikishe huo wimbo huku unaburudisha. An album lazima iwe na vitu vingi, kuna mapenzi, kuna vibe, kuna issue, kuna kitu hichi, kitu hichi.